Yaani na ile ngoma nishafanya na mtu mwingine. Kwa hiyo kama kufanya na Mbosso tena itabidi tutafute ngoma nyingine ya kufanya na Mbosso tena.
Msanii anapokuwa chini ya lebo kuna sheria, masharti na vigezo ambavyo inabidi avitimize kulingana na mkataba ambao aliuandika ama mkataba ambao alisaini chini ya lebo hiyo. Mbosso ni miongoni mwa wasanii ambao walikuwa chini ya management, alafu ilikuwa ni management ambayo ilikuwa so straight na ilikuwepo na sheria, vigezo na masharti ambayo kila msanii ambaye yupo chini ya lebo hiyo inabidi ayafuate. Na kigezo kikubwa ambacho pia kilikuwa kizingatiwa sana ni masuala mazima ya kufanya collabo. Yaani ukiwa chini ya lebo hauwezi kwa kurupuka tu ukamchukua msanii fulani ukafanya naye collab, ama msanii fulani akakuhitaji kwenye ngoma yake alafu ukakimbia ukafanya naye ngoma. Mbosso ni moja kati ya wasanii ambao walikuwa on demand sana. Watu wengi sana walitamani kuja kufanya naye collabo. Kutoka hapa Kenya unakumbuka Fureshi Otile Brown alishaikuwa na matatizo na WCB kiujumla, sababu alihitaji kufanya collabo na Diamond, alihitaji kufanya collabo na Mbosso, lakini pia ukaambiwa kwamba kuna sheria, kuna vipengele fulani hivi ilibidi avifuatilie, lakini akachoka, kona process imekuwa ni ndefu sana, akaamua ku give up na kuachana nayo. Sasa sio Otile Brown pekee, kule Tanzania bwana, unaambiwa kwamba Tundaman ni miongoni mwa wasanii ambao alishai kutaka collabo na Mbosso lakini ikashindikana sababu kulikuwa na hivyo vipengele. Alisema kwamba vipengele vilikuwa ni vingi, akaamua kuachana nayo. Sasa hivi Mbosso hayuko chini ya management ya WCB, yani ni msanii huru. Sasa bana, kupitia mahojiano na kituo cha East Africa Radio kule Tanzania, Tundaman alikuwa ameulizwa kama sasa hivi anaweza akaconsider kwenda kufanya collabo na Mbosso, ikizingatia kwamba sasa Mbosso hayupo chini ya management, sasa yupo huru, sasa anaweza akafanya maamuzi yake binafsi yeye kama yeye. Sasa jibu la Tundaman bana akasema kwamba kwanza ngoma ambayo alihitaji kufanya na Mbosso alishafanyaga na mtu mwingine tayari. Sasa hiyo ngoma tayari ilishafanyika, na kama atakuwa na haja ama ataona kuna uhitaji wote kutaka kufanya collab na Mbosso, itabidi basi wafanye ngoma nyingine tofauti kabisa, kitu ambacho binafsi anasema kwamba hajakiwaza. Lakini pia akasema kwamba sio kama na tatizo na Mbosso sasa hivi. Mbosso wakati alikuwa bado yupo kwenye lebo ama wakati Mbosso pia ameshaondoka, amesema kwamba ni washikaji wanasalimiana freshi tu, wanakutana kwenye sehemu matamasha na events tofauti kwenda kuangalia mpira na vitu kama hivyo, lakini amesema kwamba hana tatizo naye kiasi kwamba eti kwa kuwa collab ilishindikana basi ndio awe na kinyongo na vitu kama hivyo. Lakini sasa yeye amesema kwamba kuna uwezekano akafanya collab endapo kama kuna kitu ambacho ataona kabisa kwamba hii track bana Mbosso anaweza kaketi hapa alafu tukafanya kitu kizuri. Lakini ndio sheria na masharti bana, ukiwa chini ya lebo kuna baadhi ya vitu ambavyo huwezi ukavifanya kiwepesi, hata kama una haja navyo ama kama unahisi kwamba vitakuwa na faida kwako. Anyway, ndio kitu ambacho alikuwa amekisema Tundaman, lakini pia amefunguka vitu vingi sana tukiachia mbali collab ambayo ameitaja yeye pamoja na Mbosso. Ametaja pia vitu vingi sana bwana, pia kuhusiana na msanii Platform ambaye ameondoka lebo ya Abbey Music, si ndio? Kwa hiyo mambo ni mengi sana, lakini stick around. Hii hapa ni Rama K Online.